Kwamba ujenzi huu tunataka ukamilike kwa wakati na hatutaki kuwe na vizuizi vya aina yoyote ambavyo vinaweza vikamsababishia mkandarasi asiweze kutekeleza mradi huu kama ilivyopangwa. Yalikuwa pia ni makubaliano yetu hata na viongozi wao. Kwanza, barabara hii ya Mkunguni tulielekeza kwamba barabara hii haitakiwi kufanyika biashara ya aina yoyote. Tulisema maeneo haya yanatakiwa yawe wazi pamoja na mtaa huu wa Pemba, lakini kumeonekana baadhi ya wafanyabiashara ambao tuliwatoa tukawapeleka kwenye maeneo ya kufanyia biashara, kuna nyakati fulani na muda fulani wamekuwa wakirejea, na tunapata simu kutoka kwa wakandarasi wakilalamika kwamba inaleta shida kwao kuingiza vifaa vya ujenzi. Na mimi nataka niwaambie wafanyabiashara, kwa sababu leo nimepata nafasi ya kukutana na nyinyi, kaeni kwenye maeneo mliyopangiwa, tusirudi kwenye maeneo ambayo yamekatazwa. Sisi tumeanza kushuhudia ajali zimeanza kurejea, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaenda mwisho wa mwaka, ambapo tunaenda kwenye sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Manake tukiruhusu haya inaweza ikasababisha ajali, lakini na kufanya mitaa yote ile ambayo tulikuwa tumekubaliana na ile ambayo inarahisisha upitishaji wa vifaa vya ujenzi kuja hapa isipitike kabisa. Msirudi kwenye maeneo yaliyozuiliwa. Na mimi niwaombe na waandishi wa habari, maana leo nimeona clip wanasema kwamba wafanyabiashara Kariakoo wavunjiwa. Hakuna uvunjaji saizi. Tunachokifanya ni kuwarejesha wafanyabiashara wanaorudi kwenye maeneo yaliyokatazwa kurudi kwenye maeneo walikopangiwa, maana swala la upangaji lilishakamilika. Saizi tunasimamia yale ambayo tulikubaliana. Na mimi niwaombe pia viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo, kwa maana wa machinga, tumefanya kazi kubwa kwa kushirikiana, tusimamie kama tulivyokubaliana.
Kwanza aliyosema mkuu wa wilaya yazingatiwe, sina hata kuongeza chembe, linabaki lile alilosema mkuu wa wilaya. Ndugu zangu, nimekuja tena hapa